Nini Mama Mkwe Collection? Katika nyakati zangu nikiwa kijana, wakati nimeanza kuimba na hapo sasa mpaka nasema nina watoto, nina mkwe, huyo ni mkwe wangu, mume wa mtoto wangu wa kwanza, na sasa nina kamjukuu kaduchu. Nitemeunge kuja nako umekosea. Lakini nasikia fahari sana. Nilianza kazi hii nikiwa na miaka 20, 23, 25 naanza kuimba. Lakini leo nazungumza, nina watoto, nina wajukuu. Mungu amekuwa mwaminifu. Ndugu zangu, sijaja hapa kwa maana ya kutangaza album kwa sababu mmezoea kusema kusikia hivyo. Leo nimekuja kutangaza mavazi ya mwanamke wa Kiafrika, mavazi ya mama wa Kiafrika. Tumezoea kwa asilimia kubwa kuona madada ya sasa hivi watoto wangu ndio wanatokea wanapendeza. Sasa nikanajiona sasa sisi wenzangu na mie tutatokea wapi? Hali ni mbaya. Nishukuru Mungu kwamba kaanza kunisemesha kwamba kuna uwezekano wa kuwa mama na ukapendeza na ukawa sawa, ukawa smart and elegant. Hivyo nimekuwa na muda wa kutosha kufikiria na kuona namna gani tunaweza kufanya. Mheshimiwa Rais mstaafu, leo umetupa heshima sana ya kuja kutuzindulia vazi la mama wa Kiafrika, Mama Mkwe Collection. Mama mkwe sio lazima ambaye mtoto wake ameolewa. Wewe ambaye ni binti kijana ni mama mkwe ajaye. Najua ndugu yangu hapo Irene ni mama mkwe wa hivi karibuni. Najua wasanii wenzangu wako hapa ni mama wakwe wa hivi, hata kama ni kijana, lakini wewe ni mama mkwe. Kwa kuna vile ambavyo jamii inataka kumuona mama mkwe. Hayo ndiyo mavazi ambayo tutayaona leo, na namshukuru Mungu sana kwa serikali yetu ambayo inaruhusu vipawa na vipaji viweze kufunguka. Nimewezaje kuanza kufikia hilo? Ni mara baada ya kuanza kupewa sapoti na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mikopo kwa wasanii. Mimi ni mnufaika wa kwanza wa zile awamu za kwanza za mikopo, nikachukua mara ya kwanza, lakini ikafika mahali nikaruhusiwa tena kuchukua kwa mara nyingine, kwa sababu waliona ni nani yangu ya marejesho iko sawa. Nikaruhusiwa tena kuchukua, na nakumbuka kabla ya kuchukua tulipata semina wizarani ambao walituambia kwamba si lazima ufanye tu mambo ya muziki. Pesa hizi unazopewa na rais unaweza ukafanya zaidi ya swala la muziki. Hivyo nikaja nikakaa na timu yangu, management wangu, naona Dr. Humphrey yuko pale na managers wangu wote, tukakaa nao chini, nikawapa wazo nililokuwa nalo na hakika likapita, na tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya support hiyo ya rais wetu imetufikisha hapa, na leo tunazindua Mama Mkwe Collection. Lakini jambo la pili ambalo tunalifanya siku ya leo, tunazindua pia kampuni yangu nyingine ambayo inaitwa Fisco Africa, duka la nyumba. Kama utaona mahali pale naitwa duka la nyumba. Ndugu wageni waalikwa, na siku nilikutana na marafiki zangu kutoka nchini Kenya. Kuna Mr. John Mwaura pale CEO pamoja na timu yake kutoka Nairobi, na tumekuwa tukifanya nao kazi kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa wakati tunafanya kazi nao, niliona fursa ya kazi wanazozifanya, nikavutiwa sana, na mimi nikawaambia kwetu milango imefunguka, tunaweza kufanya biashara. Mnachokifanya huku kwenu ni kizuri, lakini mimi ningetamani kukifanya kwetu kwa ajili ya kusaidiana, hasa katika wakati nakuja nilikuwa field yangu ya wasanii, kwamba tuna changamoto, hatukopesheki. Wasanii wa Tanzania wana pesa nyingi sana, lakini hakuna taasisi Ya kifedha inaweza kukubalia, inayotukubalia kukopa. Wanasema hatukopesheki. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukutana na ndugu zangu na marafiki zangu pale nchini Kenya, na nikawaambia wazo letu kwamba nimependa wanachokifanya, ningetamani nikifanye pia Tanzania. Hivyo walinikubalia na tayari nikaja huku nikasajili kampuni na wakakubali kushirikiana na mimi katika kufanya kazi. Kampuni hiyo inaitwa Fisco Africa, duka la nyumba. Kazi yetu tutakuwa tukijenga nyumba na kuwezesha watu ambao hawawezi kumiliki nyumba. Asilimia kubwa yetu tunapanga tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Unajikuta kodi unayoilipa kwa miaka 10, kodi hiyo ingetosha kununua nyumba. Sisi tutakusaidia tukupe nyumba, huo unalipa kodi ile ile, lakini baada ya miaka 5, 6 mpaka 10 nyumba ile haitakuwa tena, wewe hutakuwa tena mpangaji, bali utakuwa mwenye nyumba. Tumezoea, mimi nikitaka hereni, kuna duka la hereni nitalitafuta. Kama leo tunazindua Mama Mkwe Collection, nikitaka nguo nzuri ya wamama wa Kiafrika, mtu atatafuta Mama Mkwe Collection. Wapi ukitaka nyumba unaendaga kutafuta nyumba. Sasa sisi kama Fisco Africa tunafungua duka la nyumba.